Jambo wandugu wapenzi, Yoane 1:32 na 33 inasema, Yohane alishuhudia alisema, nimeona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, akakaa juu yake. Nami sikumjua, lakini yeye ambaye alinituma kubatiza kwa maji, huyu aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake ndiye anayebatiza kwa Roho Mtakatifu. Hivi Yohane Mbatizaji alishuhudia kile alichokiona wakati alipomubatiza Bwana Yesu. Ilikuwa kama Mungu alivyomufunulia kwamba angemwona Roho akishuka kama hua na kukaa juu yake, ni yeye ndiye. Na kama hua, Roho wa Mungu kwa upole, kwa kufanya kazi yake kwa mioyo yetu kama Mwokozi kwa wokovu. Sasa mawazo. Utumishi wa upole ya Roho inaonekana wazi katika Bwana Yesu ambaye alifanya mambo yote kwa uwezo wa Roho. Hivi tunaona Roho akibaki juu yake. Vile vile tunaona uungu kwa kikamilifu siku ile wakati Mungu Baba alizungumza kutoka mbinguni na Mungu Roho alimushuka juu yake na Mungu Mwana alikuwa kubatizwa. Amina.